Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari pamoja na mrembo Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Tanasha Donna bana ameweza kuwachanganya Team Zari. Yaani Tanasha Donna mapigo yake yameweza kuwachanganya Team Zari. Hawaelewi kabisa huyu mtoto anaishishije. Kwa sababu Tanasha hawamuoni akifanya kazi. Hawamuoni Tanasha akienda kupiga show. Hawamuoni Tanasha labda na endorsements. Hawamuoni Tanasha anafanya kitu chochote au biashara yoyote ambayo inamuingizia pesa. Ni tofauti na Zari the Boss Lady. Tunafahamu automatically Zari anajulikana ana miradi mikubwa ambazo aliachiwa na marehemu Ivan, lakini pia mambo ya child support inayotumwa kule South Africa sio kitoto. Yaani pesa ambayo inatoka kwa Diamond kwenda kwa Zari sio kitoto. Lakini pia Zari ana endorsement, pia ni brand ambassador wa makampuni tofauti. Sasa kwa Tanasha Donna Oketch, Team Zari wanajiuliza, mwanamke haonekani kupalala, manake kuwa mbaya, yani kuchafuka, yani kuonekana labda ameshachoka. Kila siku anazidi kuonekana ni mpya, kila siku kamdada kanaonekana ni karembo. Tofauti na Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo tunafahamu hata kama akilipwa mshahara hivyo maisha yanaendelea. Je, Tanasha anafanya nini? Kwa sababu hata muziki wake hatumuoni akifanya show. Lakini siku ya jana ambayo ilikuwa siku ya juzi yote 21 alikuwa kule nchini Rwanda, ilikuwa ni pool party with Tanasha Donna, lakini pia kukawa kuna music party with Tanasha Donna. Kwa hiyo alifanya show kama mbili ambayo ilianza saa 10 mpaka saa 12, saa 12 mpaka usiku mkubwa. Show zilifanyika kule, Tanasha alikuwa anakimukisha kweli kweli. Hizo zinatokea mara moja moja sana kwa Tanasha, sio kwamba labda ni mara kwa mara kwamba leo kapata leo tena next week atapata. Hapana, ni mtu ambaye anaweza kapata mara moja kuja tena kajirudia issue kama hiyo, inakuwa ni kipengele. Sasa Team Zari wamechanganyikiwa kabisa, wanajiuliza huyu mtoto anaishishije, na wameamua kuongea ukweli na kusema Tanasha ni mzuri. Kwamba Tanasha kiukweli ni mzuri sana. Wameweza kuposti picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa amependeza kweli kweli, na kaja kusema kwamba hawa hela wanatoaga wapi, na hana project mpya wala hana kazi, ila Mama NJ ni mzuri. Hebu fanya heka heka utuletee mapacha na Diamond. Hebu fanya kitu chochote utuletee mapacha na Diamond. Tunajua hamjaachana, ila akawavuruga the way anavyoweza kumaintain maisha yake, anaishi vizuri wala hafanyi kazi zozote. Alafu anashangaa mtoto wa watu anazidi kung'ara tu, anazidi kuwa mzuri tu. Wanamuuliza unafanya issue gani hasa ambayo inakuweka mjini dada? Hapa mjini kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Ukisema uige mwenzako utapotea. Kwa hiyo inabidi sometime uplay part yako, maisha mengine yaendelee. Unless ukisema na mimi ni mkopi Tanasha utaisha. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu comment za watu zimekuwa ni nyingi, baada ya kushangaa kwamba Tanasha anawezaje kuishi bila kazi hapa mjini. Wasi kwamba Diamond is funding her, analipa pesa nyingi, ndio maana wala hawatamani kuwa na mwanaume yeyote kwenye maisha yake. Wasi kwamba oh my god, kumbe ni hivyo. Anatumiwa na mamake huyo, yuko Belgium na wako na property Nairobi, so hata asipofanya kazi pesa anapata. Mwacheni dadangu jamani, pesa wapo nayo. Kwamba anatumiwaga pesa na mamake kutoka Belgium, na hata kama asipofanya wana mali nyingi sana katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo hata kama hafanyi kazi, hatumii pesa, yeye ana uhakika wa kuishi. Wasa kwamba haya bana, sasa mwacheni dadangu jamani, Mkenya mwenzangu ale pesa ya baba NJ. Wasa kwamba tumekuelewa. Wasa kwamba laugh out loud. Mama yake Belgium ana maisha ya kawaida sana. Tanasha mwenyewe aliona bora arudi Kenya, maisha yana nafuu kuliko Belgium. Yaani hana pesa kiivo, yani aanze kuishi maisha kraski. Wasema this doesn't know how work. Wasema kama kabisa. Huyu anachota anapochotaga TZ. Anasema kwamba she is so beautiful, of course ni mzuri sana. Mimi mwenyewe nakubali kwenye upande wa uzuri Tanasha yuko vizuri. Mashabiki hawa wa Tanasha, ukiona mashabiki wa Zari wanamshabikia mtu au mpinzani wa Zari, basi ujue.
Kweli wewe ni mzuri. Na hapo unaambiwa picha ambayo imewavuruga kabisa na ile picha ambayo Tanasha alionekana ameshikilia madola mengi kweli kweli. Alikuwa ameshikilia dola nyingi, pesa za kutosha. Sasa wanakuwa wanajiuliza, hivi huyu dada hizi pesa anatoa wapi? Anafanya nini? Kuna mtu ambaye anagaramika mzee. Wewe unasema hivyo anatoa pesa, unakuta kuna mshikaji ambaye kashajiweka pale, anasema tu Tanasha hataki kujiexpose, kuweka mambo yake public. So anakuwa anafanya kimya kimya tu, maisha yanaendelea. Anakula, akitaka pesa anapewa, akitaka kila matumizi kutoka kwa Diamond anapewa. Kwa hiyo yeye kila kitu kinakuwa kimeenda kwenye mipango yake, inakuwa kiko sahihi kabisa. Kwa maisha yenyewe sio kwamba du ana ndugu zake ambao wana pesa, alafu pia huyu hata mziki anafanya kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Lakini Tanasha yeye hata kama akikaa mwaka mzima ana uwezo wa kula na kuvaa na kufanya kila kitu bila shida yoyote. Kwa hiyo anakwambia yeye yuko vizuri, yeye ana kila kitu, anaweza akala akafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku hawezi kushuka kwa sababu yeye ndugu zake wako vizuri. Wanasema kwamba ni mzuri hadi wewe pia umekubali, basi hapo ndo utajua haujui. Kama na wewe pia umekubali, basi ndo utajua na mambo yako vizuri, kwamba amemkubali kwamba Tanasha ni mzuri. Kwa hiyo bidi uweke heshima, heshima lazima iwepo bana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada kama kengele unagusa mara moja, maana hapo nakumbuka kisha kabisa pale zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea kila wakati. Tukutane baadaye, Mola akijalia. Ciao.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts